Tunaanza namna gani wakati tunazungumza falsafa ya Ken Walibora?
Vilivyochungulia makalio kama pazia kwenye madirisha ya nyumba.
Na Imani alikuwa msichana mdogo mwenye umri kama miaka 14, weusi ambao ulifanya wenye shiki zao kumuita Cheusi Dawa. Ah, jamani, Imani alikuwa msichana mrembo na mzuri zaidi, kama yule kaumbwa na mavumbi ya nyota. Ilikuwa siku ya pili tangu Amani na Imani walipozumu kuandamana pamoja. Je, ni safari hii ambayo tutaiangazia kwenye matukio haya hata tutakapoketi kwenye meza ya fasihi ya TV47. Hivyo atatupasha zaidi kuhusiana na Kidagaa Kimemwozea.
Kidagaa Kimemwozea ni riwaya ya safari za usambamba na usambamba wa safari. Nani huyo ambaye kidagaa kimemwozea? Niko naye Moses A. Okech, ni mtambaji, karibu sana.
Asante. Asante.
Nacho Kiswahili katika sikio langu kilikuwa na mdundo wa aina yake.
Kuna uwezekano kwamba umeutupa mswada wangu jaani, lakini kikubwa sana ambacho mimi najivunia ni kwamba nimejaribu.
Kama mtu mweusi alitaka kufuga mifugo wake mwenyewe, basi mifugo wao walipaswa wawe wa kienyeji na wabaki kwao tu nje ya jimbo la Sokomoko.
Vijana wawili tu, Amani na Imani.
Hivyo unapata ile elimu kwenye kichwa chako inazidi kujaa.
Kwamba watu wengi sana wanaojiita maprofesa wao ndio sio wasomi.
Na naam.
Sio kila jambo lako waambia kila mtu.
Naomba watambaji wangu mmalizie kwa utambaji.
Unasema sipiki sipakui, unasema eti mimi nalaza damu. Wewe unaiamsha hiyo damu.
Atamwambiaje kakake mkubwa Mtemi na Sababu Bora ya kwamba saa tayari ameshapata barua ya kule Wangwani kwenda kutoa mhadhara?
Hata sasa hapa ninaonea huruma wengine wengi tuliokaa nao kwenye kikao hiki cha matukio. Lakini je, waandishi wengi walitamani kuweza kuchapisha vitabu na vitabu hivi viliangulia patupu, manake wachapishaji hawako, na wengine walikuwepo, lakini waliweza kuchukua vitabu vile na kuvifanya vyao. Ninawaonea huruma. Sijui kama huruma yangu kwenye matukio itaweza kubadilika. La haula, tajua mbele.
Jamani, usikuwe hivyo.